Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea hapo kucheki harakati zetu, au sio? Bwana, ni wasaa mwingine ambao tunapiga stori na HARMORAPA kiboko mabisho. Leo ilikuwa ni siku ambayo Mr Pimbi amefunga ndoa na wengi mmeona, na pia HARMORAPA ni miongoni mwa wasanii ambao wamefika hapa kwenye ndoa ya Mr Pimbi. Kwa tukapiga naye stori mbili tatu, HARMORAPA anasemaje baada ya Mr Pimbi kufunga ndoa? Bwana HARMORAPA, mambo vipi?
Na Mungu anasaidia.
Kama kawaida.
Yeah.
Mnyamwezi.
Yeah, sasa mimi si mnyama always Daily, from since day one, so like you understand HARMORAPA Rahim handsome boy kiboko mabisho shombe shombe chotara albino Africasti, so I need so many things a lot so you can do, so I'm good well.
Au sio? Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, sisi kama PTV Tanzania tumekuona bwana HARMORAPA, umeamua msindikize Mr Pimbi kwenye ndoa yake bwana. Hebu tuambie Mr Pimbi ni kijana wa aina gani kwa upande wako HARMORAPA?
Ah, Pimbi, Mr. Pimbi kwanza kabisa mimi nimpe tu pongezi na hongera kubwa, unajua ya kabla ya kusema ni mtu wa namna gani, kwa sababu mi sijabahatika sana kukaa naye muda mwingi au kuwa naye muda mwingi, tunakutana tu one time na nini na nini, mara moja mbili tatu tunachili hivyo, stori za hapa na pale za kuchekesha za kufurahisha. Unajua no, unajua watu wa ukiwa pia unacheza na watu wa comedy comedy, alafu unajua Mr Pimbi ni muongeaji sana hivi. Yaani kama ningepo kama ni mwanasheria ningesema anajua sana sheria, unajua zile sababu ya kuongea kwake kule unaongea ukimsikiza.
Ile kuongea kwake kule.
Mimi kwanza alikuwa kama ni fani wake yani hapa mapindi haya hapa katikati alivyoibuka ibuka na staili ya kuwa msemaji msemaji yani. Kwa nikaa like unajua ilikuwa bado sijakutana naye, lakini nashukuru saizi tumekuwa karibu na nini, so ni mtu fani mcheshi tu, mtu yuko humble, ana roho mzuri, unajua ile mtu wa watu, unajua hapendi kununa, mtu wa kucheka, lakini ukimuuzi ana mind.
Mr Pimbi huyo. Sawa, jamaa ameamua kuingia kwenye ndoa rasmi kabisa. Unapokuwa unamuona Mr Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, ni kweli kwamba atadumu kwenye ndoa ama kijana kama anaigiza hivi?
Hapana, mi naona yuko serious na hilo jambo kwa sababu pia in short na imani ni mtu mzima, unajua, kwa sababu mi sidhani kama kalazimishwa na mtu, umeelewa? Kwa hiyo kama hajalazimishwa na mtu, na imani pia atadumu kwenye ndoa. Na nakumbuka kama sikosei, Nesta Shai, sikumbuka kama niliwahi kumuuliza au niliwahi kuniambia kwamba ina maana hata huyu mwanamke wake ambaye amemuoa leo sio kwamba tu amekutana jana, umeona eh? Nesi kama mzaa naye eh? Yeah, sasa kama amezaa naye ina maana hajakurupuka. Kwa hiyo jambo fulani hivi ambayo hatutarajii kwamba eti kesho na kesho kutwa tusikie wameachana. Mimi na imani tunatarajia kwamba Mr Pimbi afike uzee na bibi mke wa Mr Pimbi shemeji yetu wafike uzee na mtoto wetu apate ujukuu, Pimbi aitwe babu, wakiwa pamoja yani. Ndio kitu ambacho tunatarajia na nakiona kabisa, kwa sababu sidhani, simjui kiundani kwamba kama ni mtu wa makona kona, kama labda nikimsema ndugu yangu ninavyomjua mimi ndugu yangu labda mwanangu mkali wenu kwamba namjua kwamba huyu ana lesi fulani zingine za kwake binafsi, unaona. Na yeye kaingia kwenye kuoa mkali, ameoa toka mwaka huu nakumbuka tarehe 16. Kwa hiyo lakini huwezi mtu anapofikia maamuzi ya kuwa afu uwaze eti kwamba eti kesho na kesho kutwa ataachana kama ndoa zinginezo. Hiyo tu ni mambo ya hapa na pale, lakini sidhani kwangu mimi ninachokiona hicho hakiweza kutokea, hata kama kitokea, lakini kwa sababu hatujui kesho, unajua yeah.
Vijana wengi wanaingia kwenye ndoa kwa kufata mihemuko au kuiga mtu fulani ameoa na yeye ameamua kuoa. Sasa labda Mr Pimbi alishawahi kukudokeza kwamba labda akafuata mkumbo.
Ah, ndio kama hivyo unajua. Mimi mwenyewe kwanza hata first time ananicheki bwana, ilikuwa first time alinicheki kwenye nini ni kama kwenye send off, ila kutokana na time na mambo mengi sikuweza kukaa, so pia akanicheki bwana, tarehe fulani naoa, lakini jua ile kutokea moja mbili tatu hiyo limeisha, lakini tarehe fulani naoa, kwa naomba uje. Basi mimi sikujaji mengi kwa sababu unajua mtu anapoongea unaamini kabisa cha anachoongea na maanisha, sio? So kwa hiyo Mimi nikalichukulia kwa uzito ambaye naelewa japo sijaoa, sijui maana hata ndoa, umeelewa?
Wewe bado uko single Harmorapa?
Mimi bado niko single, niko alone yani.
Unajisikiaje unapokuwa unamuona Mr Pimbi anakwenda sasa hata ulala peke yake tena Mr Pimbi mwenzako sasa Pimbi ameoa, wewe unabaki single. Huoni kwamba kuna vitu kama utakuwa unavikosa hivi uhondo?
Utakosa nini?
Mr Pimbi ameoa anaenda sasa kulala na mtu sasa. Wewe utaendelea kuwa single mpaka lini?
Sasa nakosa nini? Nakosa nini?
Wewe unapata huduma wapi labda?
Napata huduma wapi? Kwani all yani from since day yani na mimi my mom anani nani na boni anazaliwa ni mpaka today. Yani na inakaaje yani sije.
Sema muda mwingi sana wasanii mnalaumiwa sana kwamba kwenye ndoa hamdumu. Wasanii mnazingua kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, mnatupiwa lawama nyingi sana. Kwa nini wasanii muda mwingi sana mnalaumiwa?
Out of wasanii ina maana hata in normal life kuna kila siku ndoa zina watu wanaoana na zinavunjika ujue.
Lakini wasanii mnatuhumiwa sana, mnalaumiwa kwamba
Unajua wanatuhumiwa kwa sababu ni watu fulani ambao wanaonekana, lakini mimi sidhani like umempenda mtu wako. Kwani wangapi bro wameoana yani toka yani ile ni wasanii mpaka leo wanaitwa mabibi na mababu, wengine wana miaka zaidi ya 10 na huko kwenye ndoa hawajaachana. Kuachana ile swala ambaye ilipo tu, unaoa leo kesho unaachana, yani kwa siku hizi na kwa kitu fulani nomo. Hata uswahilini huko vitu vinaendelea kila siku. So kwa hiyo mimi sidhani kama wasanii wanaoa na afu hiyo ni tabia ya mtu unajua, au ndio hivyo sometimes kupishana tu inatokea kwenye, unajua kwenye ndoa pia. Yaani kama kwenye ndoa pia au hata kwenye mahusiano, hivyo vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo sidhani kama kuna tija sana ni kwamba eti kujaji wasanii ndoa zetu hazidumu. Mimi sidhani, mbona Mkali sasa anamaliza mwaka mzima. Watu walijua Mkali walimpaga wiki tu. Kwamba akifika yani huyu wiki tu anaweza ndoa yake ikaisha, lakini huu mwaka na kwa mimi ninavyoiona mpaka anafika uzee. Yani kwa mambo yake yote nimeongea hapa awali, kwa mambo yake yote yale mimi najua jua, lakini amestiki kwenye ndoa na anaishi na amani na mke wake nini, na sidhani yani kwa mimi ninavyoangalia kwa upeo wangu yani naona kabisa hadi uzee unafika yani.
mkali wenu na mke wake.
Ngaliona na mke wake wanapendana sana yani, ukiwakuta muda wote wako yani ile chamani, kwa hiyo unakuta mpaka hata mimi ambao ulikuwa unawaza mbona kama tuliwapa wiki mbili afu huu saizi mwaka wanamaliza na kaaje, unajua. Kwa hiyo na imani watu atazania watoto japo bado mpaka saizi mwaka unaisha, ibidi tupate kwanza mtoto, unajua tumeshatoa mahali. Ibidi atuletee mtoto nini, mimi mwenyewe na watoto 8 sasa hata anabidi atuletee na tulishapoa mahali, tumekula mampunga manini unajua. So kwa hiyo saizi anakaa home nini.
Labda kwa faida ya watazamaji, unawaahidi nini sasa mashabiki zako wewe kama Harmorapa, utaingia lini kwenye ndoa? Sio kuwa msindikizaji tu kwenye ndoa za watu.
Nimesindikiza wapi?
Msindikiza Mr Pimbi, labda unawaahidi nini?
Ndio mmoja huyo. Sasa usiseme ni kuwa msindikizaji tu kwa watu. Sema kuja Mr. Pimbi usha kunaona sehemu nyingine.
Kwa mkali wenu ulichuna hujaonekana.
Kalioni kwa out of country, so kwa hiyo so many things I can do, kwa hiyo no matter what, so sikuweza kuattend, lakini ilikuwa out of country na everything mimi nilikuwa mshenga, so before ya hiyo day, so ikawa nimemove.
Labda ndoa yako lini Harmorapa?
Ndio wangu lini?
Tuletee shemeji yetu.
Temu ikifika mimi niseme inshallah, lakini siwezi kusema mwaka huu wala mwakani. Ila temu ikifika muda wote ile, kwa sababu ni jambo ambalo linampendeza Mungu na ni kila mwanadamu unajua temu ikifika anahitaji awe na wife, atulia, aanze maisha yani hapa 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 mama, hapa mtoto, hapa baba, si unajua lazima tuweze hivyo vitu, japo watoto tunao unajua, lakini lazima sasa tukae kwenye ile kidini kabisa ile na swala jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, lazima tutakuja tutaoa ili tukae kwamba tujuli, unajua ukioa unajulikana kote kote, yani ukwenu unajulikana na yule mwanamke anajulikana kwenu, so watu wanaelewa kwamba huyu ana mke, kuna respect fulani ipo na imani. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi Mr Pimbi anaenda kuheshimika sasa.
Hey, Mr. Pimbi sasa huwezi, unajua kuna ile ukweni mko mnaishiishi ile wanaweza kuchukulia tu poa, unajua zile, lakini ushafika stage ya ndoa, mimi sidhani tena kama ile kuna kuchukuliwa tena poa, kwa sababu anaona tayari huyu mwanetu sisi kuja kwetu lazima ridhaa itoke kwa Mr. Pimbi, unajua zile sio easy tena. Kwa hiyo ni jambo yani kwamba anapata respect, yani heshima fulani inaongezeka, ni ukubwa ule pale, hata kama Una miaka 20 unajikuta tu ushakuwa na miaka 50, yani kwamba unapewa heshima ya kiutu uzima ile.
Sawa. Harmorapa, tumezungumza vitu vingi sana. Mimi ningependa tumalize bwana, kwa sababu hii ni ndoa bwana, au sio? Neno moja kwa mashabiki zako ambao wana muda mwingi sana wanaofuatilia kazi zako Harmorapa, unawaahidi nini mashabiki zako?
I love you so much, all my fans, for we together, cause I know Harmorapa, so many things I will become. Says is not in this year, cause it remain a few days to complete this year. So after next year 2023, so many things I can release song more and so many activities, cause I am preparing for long, yani ile kwa muda mwingi unajua.
Hivyo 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 hivyo.
I know.
Fika tu.
Sasa nitajua, I know. So cause unajua cause I live in Tanzania, so it is because to say in Swahili in order to understand the all together. So kwa hiyo ndo sometimes mama waga tunazungumza Kiswahili, sometimes tunazungumza Kiingereza ambacho ndio hicho, lakini nikiamua kutoko bro, amtoko ile yani seriously, yani ile so yani mimi naongea na sasa mimi mabro wangu liliwahi nishindwa kujua Kiingereza au ulijui?
Sasa bwana, pamoja sana Harmorapa.
Thank you. Kwa hiyo muoe. Na wewe ngoja nikuulize, wewe umeoa? Lakini utakuwa umeoa eh?
Mimi nishaoa zamani.
I know, sure. Sasa jambo la heri. Watoto wangapi?
Moja sasa hivi.
Ah, da nimekuzidi. Mimi sijaoa afu nimekuzidi watoto. Eh?
Bwana, huyu alikuwa ni Harmorapa, tumeshamalizana naye na vitu vingi hapa, kafunguka kwenye microphone za PTV Tanzania baada ya Mr Pimbi ambaye sasa hivi ni Meya Shabani amefunga ndoa siku hii ya leo. Kwa hiyo Harmorapa kiboko mabisho amezungumza vitu vingi sana kuelekea ndoa hii ya Mr Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, na hii ni PTV Tanzania.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?